Na wakazi wa eneo la Olootepesi, Kajiado Magharibi wanaishi kwa hofu kubwa baada ya mashambulizi ya wanyamapori kuendelea kuongezeka katika eneo hilo. Wakazi hao sasa wakitaka suluhu ya kudumu kwa mzozo huo ambao wanasema unawapa hasara. Robert Masai na taarifa hiyo kwa kina.
Kwa siku tatu sasa tangu kisa cha ndovu kumshambulia na kumuua mkazi mmoja wa eneo hili, hali ya wasiwasi imetanda miongoni mwa wenyeji. Wanasema kisa hicho ambapo mwanaume huyo mwenye umri wa miaka 35 aliuawa na ndovu alipokuwa akiwaangalia mifugo wake imewapa uoga mwingi.
Ndovu walimvamia kijana mdogo wa miaka 35 ambaye anaitwa kwa jina Ngoshiro Mele na akapata kuuawa kupitia kwa ndovu.
Tumekosa mtu wetu na hakuna jambo tulifanya ndovu. Ni ndovu tu alitokea kwa vita yake ikaua mtu wetu. Sasa hiyo jambo ilikuwa imetokea hivyo na tumepata uchungu kubwa sana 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 sana.
Mbali na kuishi kwa uoga, pia shughuli zao za kila siku zimetatizika, wakisema hali ya ukame ndiyo imesababisha ndovu kuvamia makazi yao wakitafuta maji, ambapo wamekuwa wakiacha uharibifu mkubwa.
Na nyakati kama hizi za ukame wanaingia kwa boma za watu, wanaharibu mitungi ya maji na tumepata familia nyingi ambao wamelete malalamiko kwa ajili ya kuharibikiwa na ndoo za maji na mambo kama yale.
Watu wanauawa, watoto waendi shule, tunaharibua, hata wanyama wanaua, wakikuta mbuzi wanaua, wanaua hata ng'ombe, na tunalia kila siku. Tunaomba serikali sikia kilio yetu.
Masilanga zinaharibiwa. So saa ingine hata zinakuja zinapasua tanks
Na sasa wanatoa wito kwa shirika la huduma kwa wanyamapori nchini KWS kuingilia kati na kushughulikia kero hii ya kusumbuliwa na wanyamapori.
Kwa hivyo tunahitaji msaada kutoka kwa serikali ingilie kati ili tupate amani katika area hii.
na zinaua watu na hatupati usaidizi. Kwa sababu kama inaua watu na hakuna kurifandiwa, haulipwi. So what do you want? That is my question to the Wildlife Service.
Hata hivyo, afisa mkuu wa KWS hapa Kajiado Vincent Ongwae kupitia kwa njia ya simu amethibitisha kutokea kwa kisa hicho. Anasema tayari maafisa wa KWS wamewafurusha ndovu hao kutoka eneo hilo na mikakati zaidi zinazidi kuwekwa ili kuondoa kero hilo. Migogoro baina ya wakazi wa eneo hili na wanyamapori si swala geni, hatua ambayo inatoa changamoto kwa shirika la wanyamapori nchini KWS kutafuta suluhu la kudumu kuhusu kero hilo. Robert Masai, runinga ya Citizen, kaunti ya Kajiado.